Straight kutoka hapa Madinatul Bahari, sehemu ambapo leo hii kunatolewa tuzo za International Music Awards za hapa Zanzibar, na tuzo bado zinaendelea kutoka. Baadhi ya wasanii wameshapata na wengine bado hawajapata, wanasubiria wakati wao ufike. Mimi niko na Bonge JR, ni producer, music producer kutoka hapa nyumbani Zanzibar. Ameshafanya kazi kubwa sana, kazi nyingi, hiti nyingi ameshatengeneza, lakini kwenye category ambayo alikuwepo kwa bahati mbaya hakupata, ameweza kupata S2kizzy Zombie. Bonge JR.
Yeah, my brother.
Inakuwaje?
Kama kawa kama fresh fresh.
Unyama. E bana, Bonge yuko hapa. Bonge JR, bila shaka kuna mengi ambayo umewaandalia Wazanzibari wanataka kuyajua. Ni muda wako.
Ya ndo hivyo tumekuja kwenye usiku wa Zanzibar International Music Awards, tumekuja kushiriki kama ambavyo tulikuwa nominees kwenye tunzo. Tumekuja lakini ndo kama ambavyo tumeona matokeo yametoka, lakini all in all kwamba tunashukuru kwamba ni moja ya mashindano. Kwa hiyo kwenye kushindana kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo of course tumepokea, lakini pia ni hatukuridhishwa, japo kama tumepokea lakini hatukuridhishwa na kile ambacho kimetokea, kwa sababu tumeona kwenye nominees wa watu ambao wamewekwa kama katika categories zetu sisi ya producer nilikuwepo, nipo mimi, nipo S2kizzy, yupo Troni, yupo Flavor Noma, yupo Professor MK, Master, umeona kama hivyo yani. Lakini ambacho nimekuja kukikuta hapa ni kitu cha tofauti, kwa sababu kwenye kategori yetu sisi tulikuwa producer ambao tupo hapa ambao tumeshiriki almost nyimbo hata ambazo zimefanywa performance hapo ni nyimbo ambazo tumezifanya sisi hapa pa Zanzibar, na hakuna almost msanii wowote hapa Zanzibar ambaye kafanya kazi na S2kizzy, hata huyu mmoja hamna.
Okay.
Umeelewa eh? Imekuja kategori ambayo imefuata, imekuja D Voice na wasanii wengine ambao wa Zanzibar walikuwepo pamoja na kina Musli. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba Musli anafanya vizuri kuliko D Voice. Imekuja kategori nyingine, kaja sijui nani na nani, Zuchu sijui Sapna. Kwa hiyo Sapna anafanya vizuri kuliko Zuchu. Yaani kuna vitu I think kwamba kuna vitu yani, lakini siwalaumu kwa sababu ndo for the first time ili jambo linaandaliwa, siwalaumu.
Kwamba
Lakini this is not good, kisha sio perfect kwa sisi wa Zanzibar ambao sisi ndo ambao tunaumwa na muziki wa Zanzibar bro.
Bonge, unataka kuniambia kwa
Sisi ndo ambao tunawatengeneza all of that star ambao wana arrange hivi vitu. Wanafanya kwa sababu sisi ndo tunafanya na tunawawezesha wasanii wa Zanzibar. Hakuna msanii wa Zanzibar anayehit sana hapa ambaye anatoka na nyimbo da bro. Sisi ndo tunawatengenezea nyimbo hapa Zanzibar. Sasa why kwamba tunzo ambazo zinatuhusu sisi, na kwa nini katika kategori nyingine wachukuliwe watu wengine katika kategori? Mimi sikuwa lazima nataka nichukue mimi, roho yangu ingekuwa phew, angechukua
ibaki hapa, yani ulichokitaka tuzo ibaki Zanzibar,
MK. Yes bro, this is our awards. Hii ni tunzo yetu bro. Mbona sisi hatuko kwenye nominees ya Kili Music Awards? Tunzo yote ambayo inafanyika hatupo sisi katika hizo tunzo. Lakini kwa nini wao wamo kwenye tunzo zetu sisi za Zanzibar International bro? International inafanyika vipi hivi international?
kwamba ulitakiwa labda wawepo sawa kina S2kizzy, lakini tuzo ibaki Zanzibar, sio lazima apate Bonge
Mimi sikulazimisha lazima awepo mimi, niwepo mimi ndo niwe winner. Lakini nilikuwa na wish bro, kwa sababu sisi tuko wote kitu kimoja, maproducer wote ambao tuko nominees tuko kitu kimoja bro. Tukishinda umeshinda wote bro. Na hicho ndo ambacho tumekifuata wote. Almost mimi nilikuwa niko Jambiani, lakini nimebidi nimemove kutoka Jambiani nimekuja huku kwa ajili ya jambo. Lakini almost nimeona zile category tatu za mwanzo tu zimeni lose hope, nimeona ndani nimekuona kama kuna wakamoto. Almost nimekuja kwanza sehemu kumejaa, yani kama kumekuwa vitu yani havikuwa ni ile vilikuwa ambavyo vinatakiwa yani. Kwa hiyo ni kitu kama wanajaribu basi nilikuwa naomba waloandaa hili jambo, I think kwamba I know kwamba hili jambo linahusiana pia na serikali, waliandae kwa international next time
kama jina lake ambavyo livyo.
kama lipo, kwa sababu lingekuwa Zanzibar Music Festival tungejua Zanzibar International Music Awards zima halijaendana jina na vitu ambavyo vimefanyika.
Kwa hiyo kilio chako ni kwamba kwa nini tuzo za Zanzibar na sisi tunakuwa hatupo nominated kwenye tuzo za wao, lakini kwenye tuzo zetu S2kizzy yupo na amechukua tuzo mbele ya producers wa Zanzibar, producers ambao nyinyi ndio mnawatengeneza wasanii wa hapa Zanzibar na nyimbo zote ambazo wana perform ni nyinyi.
Kitu kingine ndo hadi hao wasanii ambao wanakuja kutoka mainland wanawakuta hapa wanafanya vizuri. Sisi bro ndo tuna fight, sisi ndo tunapambana, sisi ndo tunaumia ujue. Sisi ndo ambao tunalia nao, tunakesha nao.
Hakuna msanii bro, mimi nataka twende huko ndani ulize na msanii mmoja tu ambaye kafanya Smile the Genius, si ndo msanii mkubwa pengine ambaye yupo ndani kwa kizazi hichi kipya, kafanya ngoma na S2kizzy, anayo ngoma pengine kaimix live, I think najua kwamba kuna ngoma sijui kafanya live au kaimix live, lakini sio ngoma ambayo kafanya S2kizzy. Kaingiaje S2kizzy kwenye Zanzibar International Music Awards? Wakati sisi bro, sisi tumeposti kuitangaza tunzo, kujitangaza wenyewe kama tupo kwenye awards. S2kizzy hajaposti chochote bro. Hakuna msanii kwanza wa mainland hata mmoja ambaye kaposti kitu chochote kuhusiana na hii tuzo. Leo tuzo kapewa mheshimiwa pale, ampelekee mtu ambaye hakuhusika kwenye kuposti, kushow kitu chochote kwamba bana kuhusiana na hizi tuzo.
Kuhusiana na hizi tuzo.
Kapewa kisha kiheshima kwamba kapewa mheshimiwa amfikishie S2kizzy. Bro, sisi Wazanzibari tupo hapa. Da, hii bana bro imekuwa kubwa sana kwa upande wetu, lakini mimi binafsi mimi sitaki tena kushiriki hizi tunzo. Na tangu mwanzo mimi sikushiriki, sikujisajili. Baadaye nilikuja kuona tu kwenye nominees nimewekwa kwamba ndo mtu wa mwanzo BONGE JR. Sikutaka kwa sababu nilijua kitu ambacho kinatokea ndo ambacho kinaenda kutokea. Lakini nikaona huu muda mwingine acha tuangalie, pengine watu mambo yamebadilika na vitu kuna kwa na mwamko mwingine.
Of course ni mara ya kwanza, pengine kuna haya mapungufu ambayo yamejitokeza, labda unashauri nini sasa baada ya kutoa hayo yote ambayo umeyaona?
Kushauri watu yani waangalie ni vile vitu vinavyoendana. Tujue hii tunzo inaendana na nini na nini, kwa sababu almost wasanii walioweka wote pale kutoka Dar es Salaam hakuna hata mmoja ambaye yupo bro hapo ndani. Hizo kwanza dharau. So wametudharau sisi wasanii au wamedharau cabinet, wamewadharau wao viongozi walioandaa tunzo. Wao ndo wamedharauliwa. Light ingekuwa kuna heshima ya yoyote ya kitu chochote bro, angekuwepo japo mtu mmoja ambaye yupo katika nominees ya ile category zile za mfano artist za nini, angekuwepo japo mmoja. Hakuna ambaye kaposti, hakuna ambaye kaja, hakuna ambaye ka react chochote bro. Tunzo bro, kisha jingine sijui.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo.